Da mwanangu, hamna hata nikichonifurahia. Unajua sisi tumejitolea, tumekuja hadi uwanjani, watu wamesusa. Unaona viti leo vilikuwa vitupu kabisa, lakini tumejitolea tuje tupate furaha, lakini tunazidi kupata mateso aisee. Yani tunazidi kupata mateso.
Chanzo cha mateso yenu ni kipi?
Mimi nadhani chanzo cha mateso yetu haya, unajua kwa sisi watu wa mpira tuliyategemea. Kwa mfano mimi nilitegemea Simba inaporomoka. Kwa sababu tulikuwa tunalazimisha, tunawaambia sana jamani fanyeni usajili, kwa sababu ilifika kipindi Simba iko juu kuliko wachezaji, na ndio kinachotukuta sasa hivi. Simba inaogopwa. Sijui unaelewa, watu wanakuja kwa mentality ya kuiogopa Simba, lakini wakifika wakicheza nayo wanaiona kawaida. Kama game ya leo, mwanzo walituogopa vizuri tu wale jamaa. Walivyorudi kipindi cha pili wakaona wa kawaida, wakaanza kufunguka kucheza. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu bado, yani wachezaji uwezo wao ni mdogo.
Lakini nyinyi si mmesajili.
Ndio nasema sisi tumesajili. Lakini unaona kuna mtu anaitwa John Tegete, unamjua? Kuna mtu anaitwa Ngasa, unamjua? Hao jua wanacheza bonanza sasa hivi. Wanacheza mabonanza mtaani. Alafu hao watu waliocheza nao jua wako kwenye timu yetu ujue.
Nani?
Sitaki kuwataja majina. Wachezaji wetu sisi Simba pale, Yanga pale hawapo. Yaani wachezaji wetu sisi, wachezaji waliocheza nao pale Yanga wenzao hawapo. Mpira ni kitu cha nguvu. Yaani kuna muda inabidi nguvu zinakataa, basi unabadilisha. Umeona? Sasa sisi bado tunaleta historia ya zamani. Bwana fulani katusaidia, fulani sijui katufanyaje. Hapana. Sisi inabidi kile kikosi pale yani kiangaliwe kwa umakini. Kuna wachezaji pale wa kuacha wengi sana.
Kwa shida ni wachezaji.
Shida ya wachezaji na uongozi. Simba ili tutoboe, mimi nakupa siri, ili tutoboe pale juu anatakiwa kwanza arudi Babla, ndio tutatoboa. Kwa sababu maana ya mpira ni furaha na kuwasikiliza washabiki.
Kabisa.
Umenielewa? Pale akirudi Babla, Babla ametufikisha pakubwa sana.
Angaliaje mtu.
Hawa tuliowapa timu leo ndio ametupeleka kwenye maumivu haya tunayoyapata leo. Babla sisi hajatupeleka kwenye maumivu. Kwa hiyo sisi jini la Babla, dhambi ya Babla tulichomfanyia itatutesa mpaka
Amini.
Kwa hivyo kwa Simba hii hamtoboi.
Simba hii hatutoboi kwenda kokote. Sijui unamwona huyu kocha tulomleta, huyu kocha tulomleta. Kocha tunamfukuza kesho kutwa tu kwa kikosi hichi.
Amini bwana.
Tunamfukuza sisi. Na leo kaka alikuwa pale uwanjani. Si ndio?
Akaa anaangalia.
Si ulimuona? Haujamuona? Sisi wenyewe, sio sisi, yeye mwenyewe uko alipo. Sijui kama hajaandika barua asema bwana mimi
Wewe sasa unapanga
Basi
siji basi.
kikosi, unapanga mabeki tu.
kwa mziki huu hapana.
Toka. Unajua shida ya Simba ni kwamba basi hata ukisema walikuwa wanalalamika yule mtoto apewe nafasi. Hivyo kweli yule mtoto wa kucheza klabu bingwa, tuongee ukweli kabisa.
Mtoto gani huyo?
Yule wa kumweka Kapombe nje. Unajua ni bora kuwa nacho kuliko kutokuwa nacho ujue. Unajua Kapombe ni afadhali kuliko huyu ambaye tunategemea.
Yaani potelea mbali.
Nakwambia Simba ni klabu ambayo imefika kwenye level kubwa, lakini sisi bado hatuupokei ule level kubwa. Tunatakiwa tufanye usajili wa maana na uongozi pale. Angalia sasa hivi timu ameachiwa Ahmed Ally. Amesusiwa Ahmed Ally timu. Wewe ushamuona kiongozi gani anatoka mbele kuongea? Ahmed Ally tu ndo anaenda analalamika, jamani njoni uwanjani, njoni uwanjani, njoni uwanjani, njoni uwanjani. Tumekuja. Wewe kesho unaweza kunishauri mimi nije uwanjani? Mimi nimeacha biashara zangu jue leo. Lakini nimekuja zangu hapa. Wewe na kesho utaniambia nije uwanjani?
Simba yako.
Wanamtesa sana
Eh?
Simba yako.
Ahmed Ally, anahangaika sana.
Nalipwa nini? Mimi nalipwa furaha. Mimi nalipwa furaha tuna timu.
Lakini saizi ni huzuni
Silipwi hela yote, lakini viongozi wanalipwa hela. Si ndio? Mimi nalipwa furaha. Sasa kama furaha siipati nang'ania nini? Eh? Tunang'ania nini?
Kiukweli mshahara wa shabiki ni furaha. Nyinyi mshahara wenu kwa sasa mnaona ni nini?
Sisi mshahara wetu ni haya tunayoyapata, maumivu tu. Maumivu. Alafu mwisho wa siku tunakuja uwanjani tunajitoa, watu wamesusa uwanjani hawajaja. Sisi tumesema basi twendeni tukapambanie, turudi kwenye. Halafu timu icheze, yani uone kabisa timu ile useme jamani tumefungwa kimpira tu, lakini timu simeiona imepa. Yani mwanangu timu hamna kitu kabisa. Tuseme ukweli.
Blaza, umepanga mabeki tupu, hamna mtu anayechezesha timu.
Haya, wanasema Yanga tuliuza zile tano, tuliuza mechi. Hii je, tumeuza? Nauliza hii ya leo tumeuza? Tuambiane na leo tumeuza.
Wewe unaonaje?
Eh? Mimi nasemaga kila siku hatuna kikosi, uwezo mdogo wa Simba sasa hivi. Nasemaga, si tunasema ukweli. Uwezo wa Simba sasa hivi mdogo, wachezaji hawana uwezo, timu kubwa kuliko wachezaji. Si ndio ukweli? Sio wajitumi. Yaani mwili hautaki tena.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.